Biashara zao. Bwana Deputy President, hawa watu wa Nyamakima ndio wanatambaza mambo zetu za maendeleo kila mahali katika hii Kenya. Mizigo inatoka hapa inaenda Nakuru, inatoka hapa inaenda Uasin Gishu, inaenda Nyeri, inaenda Kikuyu, kwingine kote. Watu wa Nyamakima ndio wale watu ambaye walikuwa wamedhulumiwa sana. Tunakuomba Bwana Deputy President, vile ulikuja hapa ukatuomba kura, sisi tulikuaminia, na kama watu wa CBD tulisema ya kwamba tunakupigia kura wewe na president ambaye mwende pale juu muweze kutuangalia maslahi yetu. Tunakuomba siku ya leo Bwana Deputy President, mahali tulikuweka hakuna mtu anaweza kukutoa. Ukae hapo na ukalie vizuri na matako yote mawili, mtu hata mmoja asikutingize. Wewe kalia hiyo kiti, ukalie kidete, hakuna mtu anafaa kukutingiza. Hawa wananchi unaona hawa ndio wako na jukumu. Usipofanya kazi, sisi ndio wanatoa kwa kazi, lakini wewe tunajua wewe ni msema kweli. Tumekuona kwa maruninga, tumekusikiza, tumekuona ukitembea mashinani, unajua ground vile iko. Wewe ukirudi pale, enda ukae na mdosi, mwambie ground vile iko, sisi tuko nyuma yako. La mwisho, mimi nataka kuuliza watu wa Nyamakima, si mnatupenda? Si mnajua huyu jamaa? Si mlisikia akisema jaba neno? Mlisikia akisema hivyo? Sisi tunataka kuuliza watu wa Nyamakima, jaba neno haha niho tũrĩ, ũmwe tũrasapoti twĩ thutha wake, nĩtũkũmuma thutha, reke tuone na ciĩko. Deputy President, tuone, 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 tuone. Asante sana, karibu tena hapa mara nyingine na nyingine. God bless you.
Sana, Your Excellency.